A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa alihi tayyibin at-tahirin wa sahabatihi al-muntajabin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, wazee wangu, mama zangu na ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nachukua fursa hii kuwakaribisha kwenye makala maalum, makala yanayojulikana kwa jina lake la Je, Wajua? Na kwa vile huu ni utangulizi wa makala yajayo, nimeonelea ni muhimu sana kwanza nianze na kueleza taarikhi, historia ya dini ya Uislamu huku kwetu. Na katika kueleza historia hii nitagusa mambo muhimu ambayo katika makala mengine yatakayofuatilia makala haya tutaingia ndani kwa kina, ili tuangalie mapungufu yaliyoko, faida zilizokuweko na ambazo kwa sababu sisi wenyewe kutepetea sasa hivi faida ile imetutoka. Kisha tutaangalia na hasara iliyoingia katika jamii zetu na nini tufanye ili tutoke kwenye hali hii iliyo, ili tuweze kurudi kwenye hali ya kutupa hadhi yetu ama kuwa zaidi ya tulivyokuwa vizazi vilivyopita. Kwa kuanza, nataka kuanza kueleza umuhimu wa watu kujua tarikhi yao, umuhimu wa watu kujua historia yao. Nataka kueleza haya kwa sababu kuna msemo wa wanazuoni wengi wa somo hili la historia wanaosema kuwa inakubalika, ni itikadi iliyoko kwamba ukitaka kumtawala mtu yoyote mnyime historia yake. Ukitaka kutawala fikra na mambo ya watu wowote wanyime historia yao, au kwa maneno mengine wanyime fahamu ya kujijua wao ni nani, watoka wapi, wako vipi, wenda wapi na wenda vipi huko wendako. Historia ya dini ya Islamu huku kwetu imeandikwa na wanazuoni wengi, na wengi katika walioandika historia hii si wanazuoni wa hapa, ingawa wako baadhi walioandika, lakini wameandika kwa upeo ambao ni mwembamba sana. Si rahisi mtu kushika kitabu kimoja cha mwandishi na akaweza kufahamu historia halisi ya maeneo yetu. Kwa sababu hii na nyingine nyingi ambazo nitazieleza baadaye, ndio nimeonelea nichukue fursa kama hii kwenye makala haya ya Je, Wajua, ili niweze kuwajulisha wenzangu wa vizazi vilivyoko na vizazi vijavyo umuhimu wa tarikhi yetu na kweli kuhusu tarikhi yetu, sio kama watu wengi walioandika wanavyopenda tufahamu, bali twaizungumza kama ipaswavyo kuzungumzwa, ili wote wetu na wasio wetu waweze kufahamu historia ya dini ya Islam huku iko vipi na kweli ni ipi. Katika kuangalia vitabu tofauti kuhusu historia hiyo, nimegundua kuwa wengi wamezungumzia kuwa Uislamu umekuja wakati wa utawala wa Abdul Malik ibn Marwan, Na katika kueleza masala ya utawala wa Abdul Malik ibn Marwan, wengi wanahusisha kuja kwa Waislamu huku kunatokana na madhila, dhiki, mateso walikuwa wakipata baadhi ya watu ambao ni Waislamu na wasiokuwa Waislamu kwenye sehemu ambazo mtawala mmoja aliyekuwa akitawala kwa niaba ya Abdul Malik bin Marwan alivyowafanya. Mtawala huyu anatajika sana kwa jina la Al-Hajjaj, na wanazuoni wa humu nchini mwetu na wa nje pia wanataja kipindi hichi cha utawala Al-Hajjaj kuwa ndio kipindi kilichopelekea watu, kwa mfano ndugu wawili Said na Suleiman kutoka sehemu za Oman kukimbilia huku. Mmoja akawa atatua sehemu za Lamu na mwenzake atakwenda sehemu za Unguja ama Zanzibar. Kisha wanazuoni wanazungumzia kuhusu ndugu saba wa Al-Hasa ambao nao walikimbilia sehemu zile, na wanasemekana hawa ndio waliokuja wakabuni miji ya Mogadisho na Barawa. Kisha kuna maelezo mengi, lakini ili nifahamike kama ipasavyo kufahamika, kuna masuala mengi katika makala yajayo ambayo tutajaribu kuyauliza upya kutokana na haya tunayoeleza sasa, ili tupate wasaa na fursa ya kuyafafanua na tuangalie hivi yalivyoelezwa ni kweli ama kuna mambo yamefichwa ambayo yataka kufichuliwa ili watu waelewe ukweli wa mambo. Kwa mfano, panapozungumzwa kuhusu Abdul Malik ibn Marwan na utawala wake na mambo yaliyotukia kule yakapelekea watu kuja sehemu hizi, kwa ambaye hana ufahamu wa ndani ataona kwamba kabla ya kuja watu wale waliokimbia utawala wa Abdul Malik ibn Marwan kulikuwa hakuna watu huku. Lakini hakika ya mambo ni kuwa walikuwa kwa watu kabla ya kuja wale wakimbizi waliokimbia utawala wa Abdul Malik ibn Marwan na huyo Al-Hajjaj. Sasa je, watu hawa ni nani? Haya utayapata kwenye makala yatakayokuja baada ya makala haya ambayo ni ya utangulizi. Na hapa ndipo ninapochukua fursa tena kukuomba kwa hisani yako, kwa unyenyekevu, usikose kufuatilia makala haya ili ufahamu ya watu walikotoka, walipo na wenda wapi, vipi. Baada ya kuzungumza kuja kwa Uislamu kwenye fuo zetu hizi, tutaangalia na watu wengine waliokuja kutembelea huku, na tena wanazuoni wa somo hili la historia wamesema nini, na je, kuna uhakika wa mambo haya? Je, kuna ithibati za kuthibitishia mambo haya? Kama ziko ni zipi? Kwa mfano, baina ya karne ya 7 na ya 8 yaambiwa Uislamu ulikuwa ushaingia huku, lakini kuna vitabu vingine vyaeleza ambavyo ni vichache kwa wale sahaba waliotoka Makka na kuja mpaka sehemu za Habash ndio waliokuja wakaleta Uislamu huku. Kwa hivyo hii inamaanisha wale walikuja sehemu za Habash miaka 5 baada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kulinganiwa ujumbe au utume ukipenda kusema. Na miaka 5 baada ya kulinganiwa utume, kama Uislamu ulifika Habash, na wenyewe wasema baada ya Makureshi kuwafuata wale maswahaba, wale maswahaba walikimbilia kusini kidogo kwenda sehemu ambayo inajulikana kwa jina la Kiingereza Shungwaya Bantu Empire, ambayo tukitaka kuifasiri kwa lugha ya Kiswahili ni milki ya Kibantu ya Shungwaya. Wanazuoni wanasema sehemu hii Inapatikana baina ya mto Juba na mto Tana, lakini ikitanganyikiwa na visiwa vya Lamu. Je, uko ushahidi wa kuthibitisha mambo haya? Kama uko, uko wapi? Kwa mara nyingine tena na kunyenyekea na nakuomba ufuatilie makala haya ya Je, Wajua? Baada ya Uislamu kuingia, kuna habari za karne ya 10 kuja mtu ambaye amekuja yeye na jamii yake, na kawa baadhi ya watu wa jamii yake atawawata kwenye sehemu za miji tofauti kwenye ufuo huu. Bwana huyu ni maarufu sana kwa jina la Hassan bin Ali, na yasemekana kuwa amekuja mwaka 975 kwa kalenda ya kizungu hii, yani 975 AD. Hassan bin Ali alikuja na familia zake akaziwata kwenye sehemu tofauti, na mwisho yeye mwenyewe akatua sehemu za Kilwa. Lakini yataka ufafanuzi mambo haya ili watu wayaelewe. Halafu kuna wanazuoni maarufu, mwanajiografia mmoja na mwanahistoria mmoja ambao pia walikuja baina ya karne ya 10 hadi ya 12. Hawa ni Al-Masudi na Al-Idrisi. Wana maelezo katika vitabu vyao na wameeleza aina ya maisha walioyakuta kwenye fuo hizi. Jambo nataka kusisitiza kuwa fuo hizi zitakuja pata mwelekeo mwingine karne ya 14 mwaka 1331. Atakuja mwanachuoni mmoja wa mambo ya tarikhi akiwa iwazunguka bara hili la Afrika. Mwanachuoni huyu ajulikana kama Muhammad bin Abdallah, atoka nchi ya Morocco, lakini maarufu zaidi jina lake ni Ibni Batuta. Huyu ndio alioweza kusababisha sehemu hii kutoka Yemen mpaka sehemu za Sofala, Mozambiki, kuwa na jina la kuitwa Sawahili, yani ufuo au pwani. Baada ya Ibni Batuta kuna marejeo yanayoeleza kuhusu namna watu wa kutoka China kutembelea fuo hizi kabla ya Wareno kuja kuvamia huku. Wachina hawa lakini tuambiwa tu ni Wachina, na wamefanya utafiti, wamegundua mpaka baadhi ya watu ambao wana damu yao wametukua kijana cha kike kimoja hapa ambao waamini kweli, wamemjaribu wakapima chemchemi zake za damu na wakagundua huyu ni mtoto wao. Na hivi sasa hivi tunapozungumza, huyu mtoto wa kike yuko nchini China, yuwazungumza na kuweza kusoma kule masala ya matibabu, na anasimamiwa na serikali ya China masomo yake. Lakini kuna jambo ambalo litawashangaza wengi na ningependa hapa kuligusia kwa mukhtasari, na kwenye makala mengine tukikutana tutakwenda ndani tutakapofika kuzungumza kuhusu Wachina hao. Je, wajua kuwa kiongozi wa msafara wa Wachina hawa ambaye watu wengi wamjua kwa jina la Zheng He au Ma Ho alikuwa ni Muislamu? Tena si Muislamu tu, vizazi sita katika ukoo wake ni alhaji watupu hao. Na maelezo kwenye kitabu yaeleza kuwa hili jina Ma linamaanisha ni Muhammad. Je, wewe ushapata kusikia mtu yoyote akikwambia kuwa wale Wachina waliokuja walikuwa ni Waislamu? Je, kuna ushahidi wa mazungumzo haya au maneno haya? Jawabu yangu ni naam, uko ushahidi wa mambo haya, na mimi mwenyewe binafsi nimefika sehemu za Shanga kule ambapo kulifundika jahazi zao, na nimeona makaburi ya hawa Wachina Na lililonishangaza na kunifanya niamini kwamba ni kweli ni Waislamu ni kuwa makaburi yao yote yameelekea Makka. Je, we wajua kuhusu Wachina waliokuja walikuwa ni Waislamu? Lakini kama nilivyokuahidi, huu ni mukhtasar. Pana utamu wa maelezo haya kwenye makala yatakayokuja baada ya haya ya utangulizi. Baada ya Wachina sasa tukavamiwa na Wareno, na watu wengi wapenda kuzungumza kuhusu Wareno ama watakutajia Vasco da Gama, lakini kuna mambo ya ndani ambayo huwa hayaambiwi watu, hayaelezwi skuli, na la kusikitisha zaidi ni kwa kwenye misikiti maneno haya hayazungumzwi, na madrasa watoto hawaelezwi tarikhi hizi. Suala ni kuwa nani anayetuzuia tusiyazungumze haya wakati yana ithbati ya maandishi na stakabadhi, na kuna makavazi, majumba, makaburi na ithbati aina tofauti ya kuthibitishia kwa mambo haya yalitukia kwenye maeneo haya. Wareno walitawala miaka 200, lakini walifanya unyama ambao hauwezi kuaminika. Tutakapofika kuueleza hamutaamini tena, kwa idhini ya watu wakubwa ambao tutawathibitishia ni nani na nani walihusika kwenye kuwapa ruhusa Wareno wavamie sehemu hii. Na ni halali kuiba mali ya watu wa huku, wazee wetu waliopita. Ilikuwa halali mpaka kutukua nyanya zetu kwenye majahazi ili waende nao na wageuze kama vifaa vyao tu vya kustarehe, na lao mtu atakataa basi watamtupa baharini. Haya yote wazee wangu, mama zangu na ndugu zangu, twayazungumza si kwa sababu ya kuwa kuna mapambano tunataka kupambana na mtu, la. Twayazungumza kwa sababu ni masikitiko makubwa kuona watu ambao haya yote ni masala yaliyowatokezea babu zao, nyanya zao, mama zao na wazee wao waliopita, lakini watu hawa hawana habari hizi. Wareno baada ya kukaa miaka 200, wazee wa ufuo wote wa Afrika Mashariki walishindwa kuzuia mateso ya hawa Wareno. Yalikuwa yamefika makasada ya kuwa hawakuweza tena kuvumilia. Kwa hivyo watu wakakutana kuonesha ule umoja uliokuweko, wakayajadili. Na hapa nataka kusisitizia jambo moja. Ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amlinganie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam mafunzo ya dini ya Islam, inatokana na kwamba alikuwa Mwenyezi Mungu atakaleta mabadiliko baada ya kuleta vitabu kwanza, lakini watu wakavifisidi, wakageuza, wakafika makasada ya kumuudhi, na yeye akaleta mbadala. Mambo haya tutayafahamu tutakapoingia sehemu ya pili, kwa nini Mwenyezi Mungu alilingania Uislamu kuwa ndio uwe mfumo kamili wa maisha. Kulikuwa na nini bara Arabu? Kisha tutajiuliza, je, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliweza kuondoa yaliyokuweko bara Arabu? Na kama aliweza kuyaondoa, je, wakati alhadhir, hivi sasa tukiwa twaishi mambo yale yako kwenye miji yetu? Kama yako, je, yalirudi vipi? Je, twaweza kujinaki vipi sisi kama tu Waislamu na mambo haya yako? Kwa hivyo wazee walipoona dhiki zimewazidi na hazilingani na mafunzo walionayo, maadili yao, desturi zao na tamaduni zao, walijumuika pamoja, wakaona kuna mtu mtawala ambaye ameweza kuwashinda hawa Wareno na yuko sehemu za bara Arabu, nchi yaitwa Omani, ili waweze kwenda waombe msaada kule. Kuna ujumbe wa kwanza wa wazee ambao uliondoka mwaka 1660 ukenda Omani. Tutaeleza kwa undani tutakapofika kwenye makala Ya kuzungumzia jumbe hizi. Kuna yake ilikuwa jumbe aina mbili, kuna wa mwaka 1660 na kuna wa mwaka 1790. Nani walikuwemo katika wajumbe hao? Walikwenda wakamwona sultani gani wa Omani? Wakazungumza nini? Je, kulikuwa na makubaliano? Kama yako ni yapi? Kulizungumzwa nini? Je, sultani yule alipokuja katika kutawala huku kulikuwa na mambo yalikuwa yamepangiliwa? Kulikuwa na maagizo fulani? Kulikuwa na matakwa ya wenyeji yametekelezwa? Haya na mengine mengi tutayafikia ukiwa utatuza akili na fahamu zako na kufuatilia makala haya ya Je, Wajua? Baada ya kutoka kwa sultani, tutaingia namna gani sultani alikuja, namna alivyotawala, ilikuwa vipi, alafu sultani akaona ashikane na Mwingereza, nini ilisababisha sultani ashikane na Mwingereza na waje huku waweze kutawala pamoja. Je, palikuwa na njama? Je, haki ilitendeka? Na mambo kadha wa kadha ambayo tutayajadili wakati unapofika. Baada ya sultani kuja kukaa, tutaangalia yaliathiri masala ya jamii, yaliathiri masala ya rasilimali zilizokuwako, kwa sababu haya ni mambo muhimu sana tuyajadili, kwa kuwa yako yanaandikwa, yamehifadhiwa, sasa kuwa hayasomeshwi shule, hayasomeshwi madrasa, hayazungumzwi misikitini. Hili ni jambo la kustaajabisha na kusikitisha. Dini ya Islam ni dini ambayo imekuja kama mbadala ili kutenda haki, imeletwa ili idhihiri juu ya mafunzo yaliyokuweko yote kabla yake. Lakini ya kusikitisha ni kuwa mpaka hivi leo ukiangalia jamii, ingawa dini ya Islamu imesisitiza yatima na maskini mwanzo mwanzo wa kuteremshwa Qurani, yatima wapata tabu vile vile. Maskini ni haya, tupende kukaa tukitoka msikitini umpe shilingi 5. Hatuna mikakati, hatuna taasisi za kuweza kuratibu mambo, kuweza kujadili na kufafanua mikakati na mipango ya namna ya kuyafungua mambo ya Waislamu na wasio Waislamu. Je, wajua kwamba yatakikana tuwe ni watu tumeamka kifikra, tuweze kuangalia tutokako, tuangalie hapo tulipo, tujiulize, je, twaridhika hivi tulivyo? Na je, twenda wapi? Katika hiyo twenda wapi, twenda vipi huko tutakako kwenda? Tutakwenda hivi hivi tukiwa ni watu hatuna taasisi za afya, hatuna taasisi za elimu, hatuna taasisi za uchumi? Je, tutakwenda hivi hivi tukiwa misikiti twaswali tu, hatuna maktaba ndani, hatuna huduma za afya pembezoni mwa misikiti, hatuna hata kioski, kibanda cha kufanyia biashara, angalau watoto wetu tuweze kuwaajiri kazi, ili tuweze kuepusha baadhi ya watu katika jamii, kwa mfano mama zetu, dada zetu, wasende masokoni kukosewa adabu, wakasikia lugha chafu ambazo hawapaswi kusikia. Je, tutasonga vipi kama jamii wakati taasisi zetu za elimu tulizokuwa nazo hatunazo tena, na tulizo nazo hatuwajibiki ipasavyo? Tatoa mifano rahisi. Nani asiyejua Arab Boys na Arab Girls? Wala sitataka kutaja watu binafsi, lakini ni wasomi wetu wangapi, wataalamu wetu wangapi waliopitia skuli mbili hizi? Lakini mimi nakuomba wewe, mzee wangu, mamangu, ndugu yangu, jiulize mchango wa hawa wataalamu kwa skuli mbili hizi mpaka hivi leo Ng'ariza mato kwenye mtaa wewe ukaao. Wewe wajua maktaba ngapi zimfunguliwa na maprofesa wangapi wanaotoka mtaa huo uliomo wewe? Wewe ndugu yangu unaishi nje ya nchi, sisemi nyote, ni baadhi, lakini wengi mlioko nje, je, mwasaidia nini katika kujenga jamii ili iweze kusimama, iwe ni jamii ya kutambulika na kuheshimika na jamii yenye hadhi yake? Haya ndio madhumuni yaliyopelekea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuchukua jukumu la kuwa yeye atumike kama mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutokana na mambo yaliyokuwa yakitokea Makka. Tutaingia ndani kuhusu masala hayo wakati ukifika. Lakini Uislamu umekuja kwetu, tuna misikiti iliyojengwa mpaka tarikhi yake haijulikani. Nitatoa mfano tu mdogo. Kuna msikiti na mnara uko nyuma ya supermarket au soko kuu inayojulikana kama Nakumatt Likoni. Msikiti na mnara. Mnara kama huu ulikuwako kuliko na ile kambi ya Nevi Mtongwe ambayo ilikuwa ni ya Watangana, na mnara ulioko nyuma ya Nakumatt ni mnara wa Wakilindini, na ulikuwa mwingine Kibarani ulikuwa mnara wa Wachangama. Hawa ndio huitwa Thalatha Taifa Mombasa hapa, yaani kabila tatu kuu za hapa Mombasa. Kuna msikiti waitwa msikiti wa Mandhry, ujengwa mwaka 1570. Kuna msikiti waitwa msikiti Kitovu au wengine waujua kwa jina la msikiti wa Wabarawa, ujengwa mwaka 1590. Na misikiti kadha wa kadha mengine ambayo yana tarikhi ndefu na nyakfu zake. Je, wewe wajua yaendeleayo? Wazee wangu, mama zangu na ndugu zangu, katika kuzungumza kwangu pengine kuna neno linkuudhi, kuna lugha natumia upendi. Kwa unyenyekevu, mimi ni mwanadamu, si mtume, si malaika. Kama nimekukosea utanisamehe, lakini kwa leo makala haya kwa utangulizi tusimamie hapa, na kuomba usikose makala yajayo ya Je, Wajua?